Huu ndo mchuano wa mwisho ulioratibiwa katika kipute cha Bura Premier League, ikiwa ndo mchuano wa 26 ikiwakutanisha vigogo Kilimo FC dhidi ya timu ya Bularig katika uga wa Holstein Stadium, tayari kuwapokeza Kilimo FC kama mabingwa wa BPL wa mwaka 2020. Mchuano huu ukiwa umekamilika kwa mabao 3-2 kwa ushindi wa Bularig na kuvunja rekodi ya timu ya Kilimo ya kutoshindwa katika msimu huu wote.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Jambo la pili ni kushukuru players timu zote kutoka Center V, kutoka tulikuwa na teams 11. Kulikuwa na Center V, kulikuwa na Baraka, kulikuwa na Napoli, kulikuwa na Tana Stars, kulikuwa na Mobile, Seni, alafu Bularig, Al Ahly, Aboti, Kilimo, Maji na Ajax. Hizo timu zote 10 na Bulariga na Pumwani na Blaskela.
Aidha, viongozi waliowasili walikuwa na wito wa pongezi na kutaka vijana kujihusisha na spoti ili kujiepusha kukaa bwerere bila kushughulika.
Mengi ambao vijana wakikaa bila kufanya kazi wanakuwa na ile motisha ya kwenda kufanya vitu ambavyo haitakikani. Wazungu wanasema idle mind is devil workshop. Kwa hivyo kama ukiwa idle, mambo mengi shetani anaweza leta kwa kichwa yako. Kwa hivyo nawashukuru wale wote ambao wamefanikisha kazi hii, kazi ambayo imefanyika kwa hakika imefanyika vizuri sana. Nafikiri mwaka jana Disemba
Kwingineko, mwakilishi wa wodi ya Hirimani Mheshimiwa Ismail Kolobo aliahidi kusimama na vijana katika kipute kijacho kwa hali na mali.
nasikia kuna ligi ya pili. Nataka niwaambie wale ambao watahusika katika hiyo ligi, mimi mwenyewe kwa sababu naona Tupendane haitafanya kazi, mwalimu, nataka niwaambie kwamba nitachangia shilingi 50,000. Nitaweka shilingi
Kwa upande mwingine, waziri wa elimu na masuala ya vijana Bwana Abbas Kunyo ambaye pia aliwasili alikuwa na ujumbe huu kwa vijana ambao waliweza kuhudhuria.
Zika sababu ya corona, lakini hivi punde sasa tushaweka mkakati na kufikia January mwaka ujao, January February pale tutakuwa na tournament ambaye itashirikisha club zote kaunti ya Tana River, ikiwa ni wasichana na hata wavulana. Kwa hivyo naona Tana North mko sawa, mmejitahidi sawa sawa, tuweze kushiriki vilivyo. Pili, tuko na talanta mbalimbali za vijana na sasa hii tumeweka shilingi milioni 30 ya kujenga youth studio. Youth studio, yani wale vijana ambao wako na wale wasanii tunawajengea center pale Hola, yani youth studio, ambapo wale wasanii wanaweza kwenda pale warekodi nyimbo zao waweze kuonyesha na iwe sawa. Kwa hivyo hiyo talanta zao. Kwa hivyo hayo tumeshafanya.
Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Mohamed Dube ambaye pia alikuwa mgeni mashuhuri alitoa wito wa umoja kwa vijana kujiepusha na masuala mihadharati.
Tunajifurahisha sisi wenyewe, tumekuja kujikinga na maradhi na zile drugs ambazo ziko katika eneo hizi ili tujikeep busy. Mheshimiwa ameweza kusema ya kwamba an idle mind is a devil's workshop. Yes, it is a devil's workshop. So hawa wenzetu wameweza kujitolea kwa hii kamati, wakaniambia ile kitu yenye walikuwa nayo kufanya hii league ni kitu kidogo sana, lakini walikuwa na roho kubwa. Roho ilikuwa ya kwamba wataweza kutimiza hii safari, na inasemekana watu wakienda safari, sio ile mwanzo ya safari inasifiwa, bali ni ile mwisho ya safari. Na hakika mwalimu na kamati yako, mwisho wa safari hii yenu imeweza kuonekana, na tunawapatia kongole sana kwa kuweza kutumobilize. Asanteni sana. So kwa hayo machache, mimi ningependa kuambia mkae na umoja.
Ama kweli ni mwanzo mpya wa taswira nyingine ya vijana kunoga talanta zao kupitia spoti. Mohamed Nur Yusuf, MNY News.